Kupandisha na kushusha na kuangalia. Kijana kama wewe umekuja ukaamua na ikawezekana na Simba kwa kuamini na umetuletea. Mimi nimepata bahati ya kuziona jezi. Nimepata bahati ya kuziona jezi. Nimpongeze Fred kwa ubunifu alioweka, lakini mawazo aliyoweka na utendaji wake baada ya kupata zabuni hii ya kutengeneza jezi za Simba. Niwaondoe hofu mashabiki wa Simba kokote waliopo duniani, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaposema klabu ya Simba ni klabu kubwa, inamaanisha kwa vitendo namna hii. Sio kama klabu nyingine hapa ndani kwetu. Nitafutieni klabu ambayo inaamini vijana kama Simba. Hakuna Afrika. Hapa kwetu ndo hakuna watu wazee wanakuja na ubunifu ambao umepitwa na wakati. Klabu inakwenda kubebesha watu, unaweka picha za watu katika jezi. Can you imagine? Alafu unakaa mnajisifia, mnasema sisi tuna watu. Dunia leo unajisifia watu kama wote hawana akili. Hauwezi kusema sisi tuna watu. Timu mnakuja mna brand kubwa eti sisi tuna watu. Seriously? Timu nzima mmekaa wabunifu mnasema sisi tuna watu. Unaweza ukawa na watu wote vilaza. Hawana akili. Duniani tunajivunia kitu kimoja, Simba ina connection. Simba ina connection. Hao watu uliokuwa nao pengine wote mbumbumbu mzungu wa reli. Kikubwa connection. Hakuna mchezaji aliochezea Simba hajaondoka na mafanikio hapa. Ezekiel yuko hapa. Mkimuuliza kwa kama swali atawaambia, kila mchezaji anayepita ndani ya Simba anaondoka kwa mafanikio kwa sababu Simba ndio ina connection. Hata wachezaji wao waliokuwa nao. Niwaibieni siri. Mimi ni mtu karibu sana na watu ambao nakutana nao. Wanapenda kuja kuishi katika maisha ya Simba kwa sababu Simba kuna connection. Nikitolea mfano ndugu yangu Fred Vunjabei ni kijana. Of course tunatakiwa tuwe na wivu vijana wenzake. Mimi naomba, mimi na Fred hatujalingana, yeye kanizidi hela tu. Pengine tuko sawa au nimempita. Ila pesa na ubunifu anaufanya katika vijana, anatuonyesha kuwa vijana tukipewa nafasi tunaweza. Simba imefungua njia. Na washauri watu wengine wawape nafasi vijana waje na ubunifu ambao unaweka tija kwa vijana. Dunia imebadilika, lazima uendane na vijana wanataka nini, basi na wewe watengenezee vijana kile wanachokitaka. Hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa kama Simba Sport Club. Naomba nichukue nafasi hii nikwambie kwanza Ezekiel, unipelekee pongezi zangu kwa CEO, bodi ya wakurugenzi, management nzima ya Simba kwa kuweka mchakato mliuweka wazi. Watu walileta concept zao na proposal zao, zabuni zao walizileta, mkaweka wazi washindani mpaka mkampata mshindi open. Sijaona katika Tanzania hii timu ambayo iliweka open from the beginning walivyotangaza tenda. Jamani, tumetangaza tenda leo, tunafunga tenda, tumepata walioomba tenda hawa,